Leo tunaendelea na service yetu ya prophetic. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamwona mtoto mdogo. Namwona mtoto mdogo akiwa kwenye miaka 3 au 4 kwa jinsi ninavyomkadiria, na ni mwanaume. Ni mwanaume. Nikimwangalia ni kama kavaa t-shirt ya ina kama ukijani ukijani, alafu kavaa pensi nyeusi, kavaa pensi nyeusi. Sijui nani ana huyo mtoto. Ina kama ukijani na kama nyeupe nyeupe hiyo t-shirt, lakini chini kavaa kama ni dark blue au nyeusi pensi. Mtoto mwenyewe ni huyu hapa, mbona sio yule, ni huyu hapa. Umetokea wapi? Mzazi wake yuko wapi? Ni wewe. Simama. Ukujua ulichomvalisha mtoto wako? Ukujua? Sababu mtoto mwenyewe kumbe alikuwa nje. Lakini Mungu anajua. Aidha ni mtoto yuko nje, yuko ndani, Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto wangu wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Wa kwanza yuko wapi?
Wa kwanza yupo Morogoro kwa baba yake.
So we need to pray. Sawa? Bitu muombee huyu mtoto.
Amen.
Wewe na babake mko pamoja?
Ndiyo.
You need to pray for this child. Kwa sababu namuona miaka 3 ijayo, namuona akiwa hospitali.
Sawa.
Unasikia?
Ndiyo.
Kwa sababu kitu ambacho nakiona kwa mtoto baada kama mwaka mmoja, sawa,
Sawa.
mtakuwa mnampeleka hospitali, mtakuwa hamjui ni nini ambacho kinamtesa. Mtakuwa mnahama hospitali moja kwenda nyingine, hospitali moja kwenda nyingine, hospitali moja kwenda nyingine. Na kitu ambacho nakiona ni kwamba kutakuwa kuna shida kwenye eneo la utumbo. Unasikia?
Sawa.
Kama kuna shida kwenye eneo la utumbo. Kwa hiyo ni kama watamfanyia operation. Na wakishamfanyia operation kama miaka 3 ijayo, wakishafanyia operation huyu mtoto hatasimama tena. Unaelewa? Nisikilizeni kwa makini. Mungu anafunua vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na akifunua vitu anataka tuingie kuomba. Ndio kusudi la Mungu hilo. Maana tuombe ili mtoto asije kupata hiyo shida. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu namuona baada ya miaka 3 ijayo mtoto hawezi kuwa anatembea kama alivyokuwa anatembea sasa hivi. So we need to pray for him, okay? Kama kanisa tunaweza tukasimama tukamwombea, eh? Ndani ya dakika 2, dakika 3 inatosha. Anakubali watu. Come. Hebu muombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninaenda kinyume na kila sababu ya kuumwa kwake tumbo. Ninaenda kinyume na kila sababu ya utumbo kuonekana ufanye kazi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninaenda kinyume sasa. Ninaenda kinyume sasa na kila sababu itakayomfanya mtoto aende hospitali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu umefanya. Asante Bwana Yesu kwa sababu umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Amerelax kabisa. Mungu akubariki sana. Naweza kuongea na wewe. Wakati nikiongea na huyu kijana mdogo, Roho Mtakatifu akanivuta kwako. Sawa?
Ndio.
Unasali kanisa hili?
Huwa anakujaga mara chache.
Na kujaga kujaga. Okay. Na akaniambia kama kitu ambacho kinatokea kwa huyu mtoto ndio kitu ambacho kitatokea kwa huyu dada. Sawa?
Sawa.
Sasa kesi yako ni tofauti. Sawa?
Ndio.
Nilikuwa nikikuona ukiwa kwenye siku zako, sawa? Unatoka na damu sio kwa za kawaida. Na akaniambia kila mwezi zitakuwa zikiongezeka siku mbili kutoka kwenye zile siku ambazo ulikuwa unatoka damu. Yaani zitakuwa zinatoka siku mbili, siku mbili, siku mbili. It will reach a time, sawa? Utakuwa ukitoka damu jumla jumla. Na ukienda kuangalia hospitali watagundua kitu kimoja. Sawa? Watagundua kama fibro. Kama fibro. Na hizo fibro watataka kukutoa. Umeelewa? Na kila wakikutoa zitakuwa zinaota nyingine. Kila wakikutoa zitakuwa zinaota nyingine. Lengo kubwa ili usiweze kupata watoto. Unanielewa?
Ndio mtumishi.
Hebu nizimie mic mara moja.
Poteze mtoto. Bwana ana haja na hilo tumbo. Umeelewa eh? Na kitu kikubwa Mungu anachotaka kukifanya ni kupitisha mtumishi kupitia wewe. Umenisikia?
Amen.
Kitu kimoja ambacho kitatokea kwenye maisha yako, sawa eh? Ni kwamba utakuwa na moyo wa kupenda, ila mara zote, sawa, hao unaowapenda watakuwa hawakujali. Nachoongea ni kweli.
Ni kweli mtumishi.
So you need to be very careful kwenye kuchagua ni mtu gani ambaye utakuwa naye kwenye maisha.
Amina.
Sawa?
Sawa.
Kwa sababu jua kabisa tumbo lako Mungu kalidhamiria kubeba mtumishi.
Amina.
Sawa? Na ndio maana nimekuambia toka mwanzoni. Na nilivyo wakati naongea naye aliniambia hata sasa hivi hayo matatizo yameanza. Hizo siku zinakuwa haziendi sawa. Naweza kuongea na wewe? Yes. The same thing ambacho nikiongea kwa yule dada kaka, ungesimama. The same thing ambacho nimekiongea kwa dada, sawa eh? Kita happen kwako pia. Naona tumbo lako Mungu kalikusudia kupitisha mtumishi. Sawa eh? Who is this man?
Babangu.
Baba unaweza kusimama. Mama yuko wapi?
Mkoani Iringa. Yupo mkoani Iringa.
Kwa sababu wakati umekaa hapo niliona kuna mshale unapita kati ya wewe na baba. Elewa eh?
Ndio.
Pe baba Mike.
Changamoto yako kubwa baba, sawa, vitu vyako haviendi.
Ndio.
Vitu vyako haviendi kabisa. Kwa sababu moja, kwa sababu kuna shida huko kwenu. Baba yako mzazi yuko wapi?
Aisha fariki.
Aisha fariki.
Ndio.
Kwa sababu huko kwenu, sawa, kuna shida ya kuabudu mizimu. Umeelewa baba?
Ndio mtumishi.
Kuna shida ya kuabudu mizimu. Na iona hiyo spirit iko nyuma yako. Sawa?
Ndio mtumishi.
Hakuna kitu kifanya kikaenda. Unajitahidi lakini haiwezekani. Unaishughulisha na nini baba?
Nafanya biashara.
Fanya biashara.
Ndio.
Biashara gani?
Biashara ya mazao ya misitu.
Mazao ya misitu.
Ndio.
Biashara yako inaendaje?
Inaenda kiasi lakini sio vizuri sana.
Kwa sababu naiona hiyo spirit ikiwa nyuma yako, sawa?
Ndio mtumishi.
Na hautaenda kufanikiwa kwenye hiyo biashara yako. Kila wakati ukitaka kufanikiwa ni kama unavuta kamba, unarudi nyuma.
Ndio mtumishi.
Umenielewa eh?
Ndio mtumishi.
Unarudi nyuma. Unaanza tena. Kwa ni kama unavuta hiyo kamba, unarudi nyuma, unaanza tena. Umenisikia?
Ndio mtumishi.
Kwa sababu shida ni nyumbani kwenu. Shida ni upande wa babako.
Ndio mtumishi.
Kuna mizimu mikali sana upande wa babako. Kabila gani wewe?
Muhaya.
Why?
Ndio.
So nitaenda kukuombea. Sawa eh?
Ndio mtumishi.
Na nikisha kuombea Mungu atakusaidia kila kitu kitaenda sawa. Sawa.
Asante mtumishi.
Naweza kupiga magoti. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ninakataa hiyo roho ya mizimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kuanzia leo hii akafanikiwe. Kuanzia leo hii akafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai.
In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Dada simama, unaweza kurudi kati. Dada simama, yes. Weka mkono tumboni. Weka mtoto. In the mighty name of Jesus Christ. Huyo mtoto wa pili anayekuja. Huyo mtoto wa pili anayekuja. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninafungua hilo tumbo lake sasa. Ninafungua hilo tumbo lake sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante Mungu kwa sababu unafanya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Receive the grace in Jesus' mighty name. Amen. Baba simama pia. Wewe, yes. Kuna vitu viwili ambavyo ninaviona. Sawa. Unafanya biashara gani?
Ya kuuza vifaa vya ulinzi. Vifaa vya ulinzi.
Vifaa vya ujenzi.
Vya ulinzi.
Vya ujenzi.
Ulinzi. Ulinzi.
Ulinzi. Na kuona una shida mbili. Kitu cha kwanza, umepigwa kwenye issue yako ya kampuni yako. Sawa, eh? Lakini kitu cha pili ni issue ya mahusiano. Kwenye hivyo vitu vyote viwili kuna mtu anakuchezea. Kuna mtu ambaye hataki ufanikiwe kwenye issue ya kampuni yako, na kuna mtu ambaye hataki ufanikiwe kwenye issue ya mahusiano yako. Na huyo mtu anajishughulisha na mambo ya ushirikina. Mahusiano yako yakoje?
Hayapo vizuri.
Hayako vizuri.
Hayapo vizuri.
Unamfahamu huyo mtu?
Hapana.
Fahamu. Bora hata kumfahamu. Na huyo mtu ni mtu wa karibu yako. Umenisikia? Ni mtu wa karibu yako. Na vitu viwili ambavyo havitaki. Kwanza, usifanikiwe kwenye mahusiano, lakini pili, usifanikiwe kwenye kampuni yako. Ndio maana ukiangalia kampuni yako, ukiangalia mahusiano yako, unajiona kama ni kama kuna mtu mwingine anaendesha, yani wewe kama uko pembeni.
Ndio.
Especially kwenye mahusiano.
Ndio.
Na kitu kimoja ambacho tunatakiwa kukifahamu, sisi kama wapendwa huwa hatulogeki. Na inapofika kwamba mtu ameamua kukuloga, ukishajua, maana issue ni kujua. Ukishajua kwamba kuna mtu ananiloga sehemu fulani, unamtupia mabomu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So I need to pray for you. Sawa? I need to pray for you. Kuhakikisha hivyo vitu viwili vinaenda sawa sawa.
Amen.
Issue ya mahusiano na issue ya kampuni.
Amina baba.
Umenisikia?
Ndio.
Weka mkono tumboni. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kampuni yake ikafanye vizuri mpaka anayemloga akajute. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Hapa kuhusiana na mahusiano sitaki kuombea. Umenisikia mwanangu eh? Sitaki kuombea. Kwa sababu kuna vitu unatakiwa kuvifanya. Sawa eh? Ili mahusiano yako yaende mbele. Umenisikia?
Ndio.
Kabla ya huyo, sawa eh? Kabla ya huyo ambao uko naye kwenye mahusiano, kuna mtu alikuwa anakupenda sana. Kuna mtu alikuwa anakupenda sana. Sana, sana, sana. So we need to sit, sawa eh? Nitaongea na secretary wangu Jumatatu utakuja ili uweze kupata huduma, sawa eh? Baba, weka mkono kifuani. In the mighty name of Jesus Christ. Juu wakati naongea na baba hapa, sawa eh? Nilikuwa nikikuangalia wewe pia, nikaona pia hata wewe vitu vyako haviendi.
Ndio mtumishi.
Vitu vyako haviendi. Na ni kwa sababu ya hiyo mizimu. Hem, njoo hapa. Kwa sababu naona ni kama wamekuvalisha koti. Ni kama wamekuvalisha koti. Come out! Demon. Come out! In the mighty name of Jesus Christ. Come out! Ni kama umevalisha koti. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ondoka haraka. Ondoka kwenye mgongo haraka. Come out. Come out. Naziona spirit sita. Acheni haraka. Kwa nini mnamtesa? Eh? Kwa nini mnamtesa?
Unajua. Anajifanya namtegemea sana Mungu huyo. Namtafuta muda mrefu. Tunammaliza leo.
Eh?
Anajifanya anamjua sana Mungu, anatuumiza. Anajifanya anajua Mungu. Tuone leo kama ataweza.
Uone kama leo utaweza.
Hawezi. Anajifanya anajua Mungu anatuharibia sana.
Namjua Mungu.
In the mighty name of Jesus Christ. Out! Mnaondoka na msirudi tena.
Tesa bure, sisi hatuji. Tumetumwa tu sisi.
Ondokeni haraka. Msikae humu ndani tena. In the mighty name of Jesus Christ.
Unatuonea, unatuonea tu, unatuonea. Wewe unajua aliyotutuma
Let us mama. Yes. So,
tutakufa. Unatuonea, unatuonea.
in the mighty name of Jesus Christ. Mmebaki wawili, ondokeni.
Twende wapi sasa? Twende wapi?
Mwende mlikotoka.
Tauawa, tauawa.
Mwende mlipotoka.
Tauawa.
Hata hivyo mkikaa humo ndani na nyinyi nitawaua. In the mighty name of Jesus Christ.
Natuonea tu, natuonea. Natuonea bure. Sisi tumetumwa tu. Umeona, tunajua. Unajua tumetumwa na nani? Wewe unajua tumetumwa na nani? Sasa kwa nini unatuhukumu bure? Mbona ushughuliki na aliyemtuma? Sisi ni watumishi tu. Sisi ni watumishi. Yeah!
Acha fujo. Acha fujo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. We mmoja na kuamuru sasa ukaondoke na usirudi ndani kwake tena, in Jesus mighty name. You are free. You are free. Mwacheni kidogo hapo. Simama kwa hapa. So nikikuangalia, sawa eh?
Ndiyo.
Naiona spirit ikiwa kwenye maji. Umenisikia? Naiona spirit ikiwa kwenye maji. Na kuna wakati huwa unaota, sawa eh? Ndoto kama uko kwenye maji maji hivi.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Na hiyo spirit imeharibu mambo mawili. Mahusiano kwako hakuna, na issue ya kazi ni shida. Unaweza ukaenda sehemu wakakuajiri kidogo wakakuacha, wakakuajiri kidogo wakakuacha. Au hata akikuajiri unapata kitu kidogo. Sio mafao hela ambayo unategemea.
Ni kweli mtumishi, ni kweli.
Eh? Dada kaa kwanza eh? Kaa kwanza. Takuja huko. Na hiyo spirit, sawa eh?
Imefanikiwa kupata watoto na hao wawili. Ni kama hiyo spirit haitaki wewe uingie kabisa kwenye mahusiano. Na hata mtu akikuengage, sawa, kuna kitu kitatokea kwake.
Ni kweli.
Na utashangaa hata kama uko karibu na mvulana, sawa, anakuwa karibu na wewe, anakuwa karibu na wewe, afu ghafla anakata. Unakuwa unajiuliza mbona huyu kakata, mbona unakuwa umuelewi huyo mtu. Lakini hata yeye anakuwa hajui nini ambacho kimefanya akate kwako. Lakini nyuma yake kunakuwa kuna hiyo spirit.
Ni kweli mtumishi.
So I'm looking at you, sawa, Na ni kama hiyo spirit ni kama inawalert watu walioko baharini kwamba waje, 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 waje. Ni kama imeshagundua kwamba kuna vita. Unasikia? Ni kama kumeshajua kwamba kuna vita. Wewe ni msichana mzuri sana, hutaki kuolewa na jini.
Amen.
Kwa sababu hata ukifunguliwa, sawa, kuna kitu kitaanza kutokea kwenye maisha yako.
Amen.
Sawa, Kwa sababu ni kama sasa hivi umekuwa una hamu upate mtu atakaye kuoa. Umenisikia? Yaani ni kama una hamu kwamba hautamani tu boyfriend wa kitoto. Sio, umenielewa eh? Sasa kama umenielewa basi sema ndio.
Ndio mtumishi.
Au kama hujaelewa unasema hapana.
Nimekuelewa.
So hiyo spirit ndio inaleta hiyo changamoto. Nitaenda kukuombea na hiyo spirit itakuachia kabisa.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Nyosha mikono yako juu. In the mighty name of Jesus Christ. Memvalisha hicho kidole cha pete.
Kwa nini awe mzuri? Kwa nini awe mzuri?
Kwa nini?
Kwa nini awe mzuri?
Kwa nini awe mzuri?
Tunamtaka sisi. Kwa nini awe mzuri? Kila kitu kwake ni pesa. Kila kitu, kila kitu, kucha pesa, kila kitu pesa. Tunataka sisi.
Mokoteni hiyo saa, kaiharibu.
Nyota ya pesa hii. Nyota ya pesa hii. Bora tuchukue tu. Nyota ya pesa hii anazalisha. Nyota ya hela. Ana hela huyu, nyota ya pesa. Ndio maana tunamfuata fuata kila saa. Ana hela huyu, nyota ya pesa. Kwa nini watu wengine waje kutajirika nazo? Aolewe atajirike. Kwa nini huyo mwanaume wake hajatajirike? Tunataka sisi.
Natakiwa kuondoka. Na hao watoto wenu wawili wote. Mmenisikia? In the mighty name of Jesus Christ. Go! Chukua pete yako na uondoke. Chukua pete yako na uondoke. Na kuhesabia mpaka 3 unaondoka na usirudi tena ndani yake. 1, 2, 3. Jesus name. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu amekufungua.
Amen.
Amen. Naweza kuongea na wewe? Yes, please. Ninamwona mtoto wako. Sawa eh? Na mtoto wako ana boyfriend. Na huyo boyfriend hana nia nzuri. Sababu namuona mtoto wako na kuona na wewe, afu mtoto wako akiwa mjamzito. Kwa sababu it's the same spirit, the same spirit. Kwa hiyo ni spirit ambayo ilikuwepo kwako. Na baada ya kuondoka kwako imeenda kwa mtoto wako. Kwa hiyo huyo boyfriend aliye naye atampa mimba, alafu utakuja kukaa naye wewe, utaweza kutalea mtoto, utalea na mjukuu.
Na shida kubwa inayomkabili mwanao, sawa eh?
Pastor. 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 Oh.
Unajua mara nyingi ukipiga kelele mimi huwa nashindwa kuongea. Najua inaumiza eh? Lakini lazima unisikilize. Sawa eh? Lazima unisikilize. Kwa sababu sio yeye anakifanya hichi kitu. Si umeelewa eh? The same spirit iliyokuwepo kwako, baada ya kufunguliwa wewe imeenda kwake. Na sio kwamba anampenda huyo boyfriend wake, ni kwa sababu ya hali ya maisha. Anafanya shughuli gani? Anafanya shughuli gani mwanao?
Be?
Mwanao anafanya shughuli gani?
Anasoma
Anasoma. Yuko mwaka ngapi?
mwaka wa pili
Mwaka wa pili. Anasoma wapi?
Dodoma.
Dodoma. Amepata mkopo?
Be?
Amepata mkopo?
Mkopo hapana.
Ndio shida inayomtesa. Umeelewa? Ndio maana anatamani, kuna vitu anatamani afu kuomba we hawezi. Umeelewa?
Ndiyo pasta.
Yuko mwaka ngapi?
Be?
Yuko mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Mwaka wa pili anamaliza lini?
Mwakani mwezi wa 10.
Mwakani mwezi wa 10. Sawa. Kila mwezi, sawa? Kila mwezi. Kwanza natakiwa kuongea naye, umeelewa? Anatakiwa aje niongee naye. Na kila mwezi kaka Alpha atakuwa anakupa 200,000. Umenisikia eh? Angalau zitamsaidia kidogo. Sawa eh? Na aje niongee naye, hizo 200,000 zitaenda kwake sio kwako. Sawa eh?
Nashukuru hata hapo mtumishi.
Kwa sababu naona kinachomfanya apate shida ni hali yake ya maisha. Hali yake ya maisha. So anatakiwa kufunguliwa kutoka kwenye hiyo spirit. Sawa eh?
Nashukuru.
Anatakiwa kufunguliwa kutoka kwenye hiyo spirit. Kwa kuanzia mwezi huu Alpha ataanza kumpa 200,000. Sawa eh?
Nashukuru mtumishi.
At least itamsaidia kidogo. Na kama kuna mtu yoyote anataka kuadi kwenye hiyo baraka, mtamuona Alpha. Bwana Yesu asifiwe. Alpha yupo hapo? Atamuona huyo kaka. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumsaidie ubinti aweze kusoma vizuri, maana ana future kubwa. Sawa eh? Ana future kubwa. Mungu akubariki. Piga magoti. Baba, kupitia tumbo lake ninazikataa hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Naweza kuketi. Yes. You need to pray for your husband. Sawa?
Sawa.
Kwa sababu nenda ukamuulize. Siku hizi kila wakati anawaza kufa kufa.
Sawa baba.
Unasikia?
Ndio.
Yaani anawaza kufa kufa.
Sawa.
Na ninaiona roho iko juu yake. Unasikia?
Ndio baba.
Namuona akiwa anaendesha gari. Sawa?
Ndio baba.
Kuna kama kitu kitamtokea. Atakuwa anashindwa kupumua.
Ndio baba.
And this ni demonic. Wala sio ugonjwa kwenye udhaifu hapa. It's a demonic. It's a demonic. It's a demonic. Sababu namuona anaendesha gari afu ghafla anakuwa anashindwa kupumua kiasi kwamba atapelekwa mpaka hospitali. Lakini go and ask him, utagundua kwamba recently amekuwa akiwaza mawazo ya kufa kufa. Na kuna kipindi akiwaza hicho ni kama anajiuliza kwa habari ya mkewe, kwa habari ya watoto.
Narudia.
Nafikiri ni kitu ambacho hajakwambia hata wewe, lakini ni kitu ambacho kiko ndani yake. Na hiyo issue ni demonic, ni nguvu za giza kabisa kabisa kabisa, kwa sababu wamekuwa wakimzuia asifanye maendeleo.
Ni kweli.
Wamekuwa wakimzuia asifanye maendeleo, lakini wewe ni unamwombea sana, unaombea sana mumeo. Sasa ni kama issue ya kutokufanya maendeleo inaenda vizuri, so ni kama wameamua kubadilisha trick, wafanye kitu kingine. So you need to pray for him, okay?
Sawa baba.
You need to pray for him. Piga magoti. Piga magoti. If possible, aje anione. Sawa? Aje anione.
Okay. When? When? Because yuko atakuwa kama siku mbili tu hapo. Alafu atarudi.
Anione Jumapili.
Sawa baba.
Sawa, baada ya ibada.
Sawa.
Sawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai, haya yote ambayo nimemwambia mwanao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai, hayatatokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Na unafanya nini mwandani? Unafanya nini mwandani? Ah? Unafanya nini? Speak out. Nimekwambia zungumza. Unafanya nini mwandani?
Huyu unaongea naye, huyu.
Kafanya nini?
Amehangaika sana na huyo mume wake, sana. Sana. Lakini tutawamaliza wote na yeye pia, na tumeshaanza naye. Wote tutawamaliza.
Ondoka haraka. Umenisikia? Nikuhesabia mpaka 3, unaondoka na usirudi tena. Jesus mighty name. You are free. You are free. Nataka kuongea na wewe mwenye ushungi. Najua, sawa? Sanaa unaipenda sana. Sanaa unaipenda sana. Ila Mungu anakupenda zaidi. Nisikilize. Maisha yako yote, sema yote.
Yote.
Yote utamtumikia Mungu. Umenisikia? Kwa sababu nikikuangalia sioni sanaa huko mbele. Si umeelewa?
Amen.
Na kuona ukimtumikia Mungu. Sawa?
Amen.
Na ndo maana kimekuwepo hicho kitu ndani yako. Unahitaji kupapasa papasa. Lakini kwa nini unahitaji kupapasa papasa? Kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Umenisikia?
Ndio baba.
Whether utaolewa na mtumishi wa Mungu au hautaolewa na mtumishi wa Mungu, lakini huo wito uko kwako. Umeelewa?
Ndio baba.
Ni kama kuna uamsho ambao utaanza kwako, afu utasambaa kwenye nyumba yenu. Sawa eh? Yaani kama uamsho utaanza kwako. Na kitu kikubwa ambacho utakuwa unakifanya, Kitu kikubwa ambacho utakuwa unakifanya, Mungu atakuwa anakupa upako kwa ajili ya deliverance. Kwa sababu ndio changamoto ambayo umepita nao muda mrefu. Umeelewa? Ni changamoto ambayo umepita nao muda mrefu. Sijasema leo uache sanaa. Nimesema sio destiny yako. Sio, umeelewa eh?
Ndio baba.
Na wewe endelea kwanza kunyenyekea, sawa eh? Endelea kwanza kunyenyekea. Sababu it reach a time Mungu ataanza kukutukuza.
Amen.
Kuna vitu ambavyo natamani kukuelezea viko based kwenye eneo la mahusiano. Nitakuelezea baadaye. Sawa eh?
Sawa.
Piga magoti. Katibu, naomba niombe muda eh? Kuna grace ambayo ni ya utumishi, sawa eh? Ambao Mungu anataka kuimimina ndani yako.
Amen.
Unanisikia? Nakuja. Simama. Baba, wakati nimeko kule nikamwona malaika amesimama nyuma yako. Huyu amesimama nyuma yako. Unashughulika na mambo ya utumishi?
Ndio baba.
Wakati niko kule nikamwona malaika amesimama nyuma yako. Listen to me. Sawa?
Amen.
Mmoja kati ya watoto wako, sawa eh?
Ndio baba.
Ataenda kukuletea heshima. Huyo mtoto wako sijui ni nani, lakini mmoja kati ya watoto wako, sawa eh?
Ndio.
Ataenda kukuletea heshima kwenye eneo la utumishi. Kwa sababu wakati wa malaika kasimama nyuma yako, ni kama alikuwa anazungumza ndani yangu, sawa eh? Ni kwamba ananiambia kwamba huyu alipotaka kufikia hajafikia, lakini mtoto wake atakuja kufikia na kwenda juu zaidi. Piga magoti baba. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Najua Mungu alitamani kukutumikia kwa ukubwa sana, na moyo wake unaujua. Lakini najua pamoja na kwamba Elia alikuwepo, lakini alikuja Elisha. Ninamwombea Mungu katika uhai wake akaone matunda ya mtoto wake. Akaone matunda ya mtoto wake. In the mighty name of Jesus Christ. Sante Bwana kwa sababu unafanya. Sante Yesu kwa sababu unatenda. Amen. Amen. Kuna vitu lazima niviendo as soon as possible. Jina la Bwana libarikiwe. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace ya kumtumikia Mungu. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name, receive the grace. Amen. Nataka kumwombea mwanao, sawa eh? Stand here. Ni kama hichi kitu kitamtokea mara tatu. Mara kwanza kimemtokea, mara pili imemtokea. This time kikimtokea itakuwa ni mbaya zaidi.
Ndio.
Namuona kibanwa na kifua sana.
Ndio, ndio. Kinamsumbua.
Namuona kibanwa na kifua sana sana sana. Huyu mtoto ana destiny kubwa sana. Umenisikia?
Ndio.
Destiny yake ni kubwa sana sana sana. Hataki kukaa hapa nchini. Ndio maana shetani anajitahidi kummaliza. Kwa sababu naona mara ya kwanza imetokea, mara ya pili imetokea, lakini mara ya tatu naona ni mbaya zaidi. Ni mbaya zaidi. Na nikimwangalia ninaona issue ya spirit. Sawa?
Ndio.
Listen to me. Hata wewe maisha yako yalikuwa sio kuishi Tanzania.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hayakuwa kuishi Tanzania. Hata mwanao maisha yake sio kuishi Tanzania.
Ndio.
Ni kama shetani anawafunika. So we need to pray for this kwa ajili ya huyu mtoto. Kwa sababu ninachokiona sio kitu kizuri. Sio, umeelewa?
Nakuelewa baba.
Ninachokiona sio kitu kizuri kabisa kabisa kabisa. Na wakati nikiangalia hapa juu yako, Roho Mtakatifu akaniambia angalia hicho kitu kimefungwa kwa miezi mingapi. Nikaona namba 3 juu yako. Kwa ndani ya miezi 3. So anahitaji kupata series ya maana sana. Kwa sababu la sivyo kama hatutadili na hichi kitu,
Ndio.
shetani anaweza kumuondoa. Sasa hivi anafanya shughuli gani?
Ndio amemaliza diploma.
Anaweza diploma. Yuko sehemu gani?
Leo yuko nyumbani. Actually kifua kimekuwa kinamsumbua jana, leo pia she is not well.
Mwambie Jumapili tu baada ya ibada nataka kuniona, sawa?
Sawa baba.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ananisisitizia sana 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 juu ya hichi kitu. Na kama ndo kimemwanza hicho kifua, manake shetani yuko kwenye ana kazi anayotakiwa kuifanya. Sasa tunatakiwa kudestroy hicho kitu.
Sawa sawa.
Sawa, eh? Piga magoti. Nyosha mkono. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Mungu kwa kumuona. Asante Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai.
Ninaenda kinyume na hili swala kuhusiana na mwanae kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninatamka kuanzia sasa hataumwa. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Naweza kurudi. Mke wako yuko wapi?
Naam.
Mke wako.
Mke wangu yuko mbele kule.
Mke wa huyo naomba asimame. Listen to me. Sawa? Kama kuna jambo ambalo ulilifanya ni kumwoa huyu mwanamke. Kwa sababu huyu mwanamke ana grace. Unasikia? Ana grace kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa sana. Na kuna kitu ambacho nakiona kutoka kwa mkeo. Sawa? Ninaona kitu cha kwanza atakachokifanya, sawa? Ni kama atafungua duka la madawa. Umesikia?
Okay.
Ni kama atafungua duka la madawa.
Sawa sawa.
Ataenda nalo hilo, ataenda nalo hilo. Then itakuja wakati atakuja kufungua dispensary. Umenisikia?
Ndio basi.
Na siku zote anachokuambia mwanamke wako lazima ukifuate.
Sawa basi.
Kwa sababu, nisikilize kwa makini, kwa sababu Mungu anapitisha vitu vingi kwa mkeo, sio kwako. Mungu anapitisha vitu vingi kwa mkeo, sio kwako. So, yani kama ni kuoa, Kuna grace kubwa sana kwa mkeo. Kuna grace kubwa sana kwa mkeo.
Amen.
Sasa sio kwamba mkeo anataka kuambia aha, ulisikia mtumishi alivyosema. Ila vitu vingi sana vinapita kupita kwa mkeo, sawa?
Amen.
Kwa ni vizuri ukawa na uwezo wa kumsikia kile kitu anachokuwa anakisema.
Sawa.
Kwa sababu changamoto ambayo ninaiona, kuna issue ya ubishi. Kuna issue ya ubishi. Pigeni magoti. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Asante kwa ajili ya hii ndoa. Asante kwa sababu umeweka grace ndani yao. Na ninajua kabisa utaenda kumsaidia mama akafanye vitu vikubwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Can I talk to you? Please? Yes. I need to pray for you. Sawa? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, sawa? Ninaona kuna mtu anakuja kwenye maisha yako. Umenisikia? Naona kuna mtu anakuja kwenye maisha yako. Lakini huyo mtu akija kwenye maisha yako, sio tu atakupenda wewe, atampenda na mwanao. Kwa sababu kitu unachokiona kwako, sawa, ni kwamba umekuwa ukijiuliza kwamba huyu mtu atakayenipenda mimi atampenda na mwanangu. Naona kuna mtu anakuja kwenye maisha yako, sio tu atakupenda wewe, sawa, atampenda na mwanao. Umenisikia? Lakini ninaona kuna shida. Unasikia? Kuna spirit ambayo inaondoka alafu inarudi.
Inaondoka alafu inarudi. Kwa nini inaondoka alafu inarudi? Pamoja na kwamba umejitoa kweli kweli kumtumikia Mungu, lakini hiyo spirit inaondoka inarudi, hiyo spirit inaondoka inarudi. Nilikuwa najiuliza kwa nini hii spirit inaondoka inarudi, inaondoka inarudi. Nikagundua kwamba mara nyingi sana wakiwa wanakuombea, sawa, huwa wanakuombea pete itoke kwenye kidole cha kushoto. Kumbe huyu pepo kakuvalisha pete kwenye kidole cha mkono wa kulia. So hata huyu mtu akija kwenye maisha yako, kuna possibility kubwa za hii spirit kumfukuza. Ndio maana katibu alikuwa alivyoniambia kwamba kwa habari ya muda nikawa nataka kwenda kule, lakini Roho Mtakatifu akanirudisha kwa sababu ana issue na wewe. Sawa eh? Shika pete kwenye kidole chako cha mkono wa kulia. Yes. Afunga macho yako. In the mighty name of Jesus Christ. Enough is enough. Enough is enough. Ninaitoa hiyo pete sasa. Ninaitoa hiyo pete sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hauna unachoshikilia sasa. Hauna unachokishikilia sasa. Hauna unachokishikilia sasa. Nimeshikilia pete yako. Hauna unachokishikilia sasa. Unaondoka haraka. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Out. Come out. Na hesabu mpaka tatu, mnaondoka na msirudi tena. 1, 2, 3. In Jesus' name. Thank you, Lord. Weka mkono wako kwenye tumbo.
We fibro, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Najua mmeanza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Kuanzia sasa ninawaamuru, ondoka kwake. Ondoka kwake. Ondoka kwake. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Sante Mungu sababu nafanya. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai ninaomba nikiamini, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Chukua sadaka yako. Go and tell your mom. Sawa? Kwa sababu wakati umekaa hapo,
Ndiyo.
wakati nimeomba watu watoe sadaka, nikamwona nyuma yako, sawa eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Na nyuma yake nikamwona kuna mchungaji.
Ndiyo.
Na huyo mchungaji amemkava.
Ndiyo.
So mwambie mama yako asihame kanisa.
Sawa baba.
Umenisikia?
Sawa.
Kwa sababu alipo hapo
Ndiyo.
ndipo kwenye destiny yake.
Amin.
Umenisikia?
Ndiyo.
Ndipo kwenye destiny yake.
Ndiyo baba.
Akitoka tu hapo akaanza kwenda sehemu zingine, kuna uwezekano mkubwa akapigwa.
Sawa baba.
Unasikia? Sababu nimeona mama yako, lakini nimeona kuna mtu kamkava na ni mchungaji.
Ni kweli.
Na kuna wakati ulikuwa unaambia aje huku.
Ni kweli.
Mwache, sawa eh?
Amina.
Mwache. Mwache. Akae pale ambapo Mungu anataka akae.
Amina baba.
Umenisikia?
Ndiyo.
Yes. Kwa sababu the way nikimwangalia, sawa eh?
Ndiyo baba.
Ni kama mchungaji anamtumia sana kwenye issue zake.
Ni kweli.
Kama mchungaji anamtumia sana. Lakini ukimwangalia huyo mchungaji, moyoni mwake anampenda sana mama yako.
Unachosema ni sahihi baba.
Anampenda sana mama yako. Kwa hiyo ukimuondoa mama yako, sawa eh? Yule mchungaji atasikitika na ile grace ataiachia.
Ni kweli baba. Kuna siku alimpigia simu analia, anamwambia sijakuona ibadani na kama miezi miwili sijakuona, una shida gani? Akamwambia tu baba niko sawa. Bishop akaanza kulia. Akamwambia kama una changamoto yoyote naomba uniambie, ni mimi niwe mtu wa kwanza kupata taarifa. Baada ya hapo akamtumia hela, akamwambia fanya chochote ambacho unataka.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza shangaa kuna mchungaji amemkava, anatoka anaenda kanisa jingine. Na huyo mchungaji kwenye kanisa jingine ana mambo yake mengine kabisa, hana habari nayo. Ndio maana siku zote hata ukiamua kuhama kanisa, make sure umesikia kutoka kwa Mungu. Make sure umesikia kutoka kwa Mungu. Piga magoti. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa ajili ya huyu bishop ambaye amemwekea kiwiko, amemfunika huyu mama. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai, pamoja na changamoto ya ujane alionayo, lakini wewe umekuwa ni Mungu wake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Tusimame.